Yes, msanii Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa kupitia mahusiano na wadada mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, na tunafahamu kwamba hii inatokana na umaarufu, lakini pia na jinsi ambavyo jamaa sasa hivi amejengeka kwa kipato, yani kimapato, mshikaji uko vizuri sana, na hii ndio sababu pekee ambayo watu wengi wanaamini kwamba ndio inapelekea wadada wengi kujigongesha kwake ama wadada wengi kutaka kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Inazungumzwa hivyo kupitia mitandao ya kijamii, lakini wengi wanajidhihirisha pia wakiwa wanahitaji kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Na mmoja kati ya mwanadada ambaye ameonyesha dhahiri shairi kutaka kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz ni Official Nai, ambaye anakwenda hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, anatumia kwa jina hilo hapo. Official Nai bwana amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akitajwa kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz, na watu wengi wameenda mbali zaidi na kudai ile party ambayo ilifanyika pale Mbezi Beach ambayo ilikuwa ikimhusisha msanii Diamond Platnumz na Juma Jux, ikiwa kama ni Enjoy Party. Ni siku ambayo msanii Diamond Platnumz alitoka kimahusiano na Official Nai, na inadaiwa kwamba ndo siku ambayo kulikuwa kuna mtafaruku kati ya msanii Diamond Platnumz na Official Zuchu, ambaye inaaminika kwamba ndo mpenzi wa msanii Diamond Platnumz for this time. Sasa kutokana na ile party kufanyika na baada ya party kumalizika bwana, inadaiwa kwamba msanii Diamond Platnumz alikwenda kulala na Official Nai. Sasa ilikuwa ni moja kati ya story kubwa ambayo ilikuwa ikisambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, lakini kila mmoja kuweka wazi ni kweli ama kuna ukweli kuhusiana na story hii hapa, lakini za ndani inadai kwamba Diamond Platnumz baada ya party kuisha alikwenda kulala na Official Nai, na hii ilizua gumzo sana kwa upande wa Zuchu, ilipekea stage mpaka Zuchu na msanii Diamond Platnumz wakawa hawaongei kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kiliweza kutokea, na Nai kutumia ukurasa wake ya Instagram kama vile kuposti michambo kuhusiana na hii hapa na kuona kama kwa namna moja ama nyingine tayari amemcontrol msanii Diamond Platnumz. Lakini ukipita kupitia ukurasa official wa Nai utakuta jinsi gani ambavyo ukurasa ule pale unatumika kwa ajili ya kupromote ngoma za msanii Diamond Platnumz. Tafahamu since day one, Diamond Platnumz ameachia ngoma kuanzia Shoe My Baby, naye amekuwa akijiposti challenge na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku kwa namna moja ama nyingine ikionekana kama vile kumsupport msanii Diamond Platnumz kupitia ngoma zake. Lakini hata vile alivyoachia Enjoy ambayo ngoma ilizua gumzo kupitia mitandao ya kijamii kutokana na kuibuka team WCB, lakini pia team Kings Music baada nao kuachia ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Sumu. Sasa hiki ni kipindi ambacho kiliwagawa ma celebrity kupitia mitandao ya kijamii. Yaani kila mtu alikuwa akichagua timu ya kuposti zile challenge yake kwa ajili tu ya kusupport zile movement za hawa wasanii. Lakini kwa Nai yeye akuona noma kuposti challenge akiwa anaendelea kucheza ngoma ya msanii Diamond Platnumz Enjoy ambayo ameshirikishwa na msanii Juma Jux, huku akiwakacha wakina Ali Kiba na Kings Music na kuwakacha baadhi ya mastaa ambao wao walielekea upande wa Ali Kiba na kuposti ile challenge ya Sumu. Lakini Nai kwa namna moja ama nyingine alionekana kabisa akimsupport Diamond Platnumz ambaye anatajwa kuwa katika mahusiano na Nai Official, inatajwa kabisa kuwa katika mahusiano na Nai Official. Lakini kama ulitokea kupitia ile party ambayo ilikuwa ni party maalum kwa ajili ya Enjoy Party, sasa utaona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akionekana kupitia video clip akiwa na Official Nai, ni kama vile anaonekana kabisa tu ana date, lakini ana date kisiri, japokuwa Nai ameonekana dhahiri shairi kutaka mahusiano yao yawe public kabisa. Ozoko Diamond Platnumz imekuwa ni mahusiano ya kificho hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ni kama vile aoni zile movement ambazo anazifanya naye Official kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu msanii Diamond Platnumz hajawahi kulike wala kucomment kupitia zile challenge ambazo Nai alikuwa akiziposti kupitia ukurasa wake ya Instagram. Lakini kwa upande wa watu ambao alicomment, kuna mmoja mtu ambaye alicomment kupitia picha ya Nai, kitu ambacho alicomment hivi: da, sitaki kuamini kama Diamond Platnumz tayari amepita na hii kitu. Sasa Nai akaja ka reply ile comment ya yule shabiki ambaye amekuja kucomment kuhusiana na yule shabiki ambaye alikuwa anajiuliza, lakini kama anasikitika hivi.
Yani anasema kwamba sitaki kuamini kama huu mzigo msanii Diamond Platnumz tayari alishaluka nao kitambo. Sasa kwa Nai ni kama vile alikuja kumjibu, mbona kitambo tu, umechelewa sana kujua, na kitambo tu Diamond Platnumz aliluka na huu mzigo. Hiyo ni kama vile Nai ameweka wazi kwamba msanii Diamond Platnumz katika 1 and 2, yani 1 na 2 pale tayari ishasababisha kupitia mzigo ambao unaonekana kuwa Nai Official. Bana, lakini kama utatazama kwa umakini zaidi ni kama vile kuna bifu la chini kwa chini kati ya kama vile kuna bifu la chini kwa chini kati ya msanii Zuchu lakini pia na Official Nai kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa upande wa Zuchu bwana ni kama vile amemvungia hivi Nai, lakini kama vile hataki mazoea na Nai kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa Nai ni kama vile anaendelea kuposti vijumbe madongo kwa msanii Zuchu. Lakini moja kati ya ngoma ambayo Zuchu alikuwa moja kati ya ngoma ambayo Nai alikuwa akiitumia kama vidongo ama majembe kwa msanii Zuchu ni ile ambayo msanii Rayvanny Vanny Boy amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia na Juma Jux Record Gent na kwenda kwa jina moja tu la Yaya. Sasa kuna yale mashairi ambayo anasema kama umemchoka tuachie sisi. E bana, hii ni moja kati ya nyimbo ambayo Nai anajiposti any days any times, lakini pia anaposti kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii na mashabiki wa kidao tekizai ni kwamba inawezekana bwana ili likawa ni dongo kuelekezwa kwa msanii Zuchu ambaye inaaminika kwamba ndiye ana ufunguo wa msanii Diamond Platnumz, especially kwa yale masuala ya kimahusiano. E bana, lako ni lipi? Drop your comment then go back kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jabele Bizmani, inakuwa safi kabisa till day one kupitia BinaTV tutakuwa tunakusogezea yale mastori, zile infotainment, lakini zile habari ambazo zinajitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Join us kuanzia mwanzo mpaka mwisho kukupa yale maunyama yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, hilo ni kwa Nai Official ambaye anatamani sana kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz, lakini kwenye 1 na 2 inaaminika kwamba msanii Diamond Platnumz tayari alishapita back in the days, na Nai mwenyewe alinyoosha maelezo baada ya kumjibu shabiki ambaye alikuwa akihoji kwamba ni kweli msanii Diamond Platnumz amepita hapa. Yo, Nai bila kuvunga akasema mbona kitambo sana na umechelewa kufahamu kama Diamond Platnumz alipita. E bana, niseme tu hatuna la ziada. Inaitwa BinaTV, chimbo mob tu ambalo tunakupa zile story mob any days any time.